Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu sana katika kipindi cha Polisi Wetu, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujua majukumu ya jeshi la polisi, lakini ni kwa namna gani wewe kama raia unaweza kushirikiana na jeshi la polisi. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumanne, muda ni saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Khadija Juma, lakini kama ilivyo ada hapa studio tunakuwa tunatembelewa na wageni mbalimbali kutoka katika jeshi la polisi. Na leo tutakuwa naye Sergeant Makame Khatib Makame kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Zanzibar. Mada yetu mezani leo ni athari za madawa ya kulevya kwa makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Karibu sana, nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Habari yako afande?
Ni njema, habari za majukumu.
Salama, karibu sana katika studio za Al Fatah.
Asante sana, nimefurahi kufika kwenye studio yetu leo.
Tunashukuru. Kama nilivyosema, mada yetu leo ni athari za madawa ya kulevya kwa makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Lakini kabla hatujaingia huko, kuna mtu ambaye pengine hafahamu udhalilishaji wa kijinsia. Tunaposema udhalilishaji wa kijinsia tunakusudia nini hasa?
Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama nilivyotambulishwa awali, naitwa Sergeant Makame kutoka Jeshi la Polisi, Makao Makuu ya Polisi Zanzibar, Kamisheni ya Polisi Jamii, katika ofisi ya Dawati la Jinsia na Watoto Zanzibar. Ni kweli watu walio wengi wanashindwa kufahamu nini maana ya udhalilishaji wa kijinsia. Udhalilishaji wa kijinsia una maana pana sana. Kuna udhalilishaji wa kijinsia kwa maana ya jinsia moja kumfanyia mwingine, lakini kuna ukatili wa kijinsia ndani yake humo humo ambao tunaufanya. Huu hauna rika wala jinsia. Ina maana mwanamke akamfanyia mwanamke mwenzie, mwanamume akamfanyia mwanamume mwenzie, sawa, mwanamke akamfanyia mwanaume, huu unaenda all round. Huu hauna matabaka.
Ndio.
Sasa tunaposema udhalilishaji, tafsiri halisi ni kwamba ni kufanya kitendo chochote kile ambacho kitapelekea athari kwa mtu mwingine, aidha ya kimwili, kiakili ama kisaikolojia. Huu ndio udhalilishaji wa udhalilishaji. Tukisema udhalilishaji wa kijinsia, maana yake ni kwamba ni kufanya kitendo kwa mtu mwenye jinsia moja kumfanyia mwenye jinsia nyingine kwa ile jinsia yake alionayo. Na inawezekana akawa anamfanyia kitendo kwa sababu tu ya nguvu alizonazo, mamlaka alionayo au nafasi alionayo, akaona basi kwa nafasi hiyo aweze kuitumia amfanyie udhalilishaji wa jinsia nyingine. Na tukisema ukatili wa kijinsia ni kumnyima mtu ile haki ambayo angepaswa kuwa nayo, iwe mwanaume, mwanamke, mtoto, mtu mzima. Sawa, hizi ndio tafsiri tatu za udhalilishaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia. Lakini isitoshe, tukienda mbali zaidi, tukiangalia sasa hii jinsi na jinsia. Jinsi manake ni ke na me.
Ndio.
Mimi ndivyokuwa ni mwanamume, wewe ni mwanamke, manake hapa ndio tunazungumzia jinsi ama sex. Lakini gender ama jinsia sasa manake ni ule ushirikishwaji wa majukumu, mgawanyo wa majukumu baina ya mwanamke na mwanamume katika jamii. Kwa hizi ndio tafsiri ambazo chanya za concept ya udhalilishaji, lakini pia na jinsi na jinsia.
Sasa kuna uhusiano gani kati ya uvutaji wa madawa ya kulevya na udhalilishaji wa kijinsia?
Asante sana. Tunapozungumza madawa ya kulevya, tunazungumza tatizo ambalo linasababisha mental disorder, whether temporary ama permanent. Kwa maana ya kwamba inakuwa aidha iwe ni ile ya temporary ya muda mfupi ama ile ya muda mrefu kwa wale ambao tayari wameshakuwa ni waathirika zaidi. Madawa ya kulevya ni matumizi yoyote ya madawa ambayo yanampelekea mtu kumbadilisha akili yake na akajiona kama kwa wakati huo ni mtu wa aina nyingine. Akajiona wakati huo ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anahisi kiko mbele yake.
Haya ndiyo madawa ya kulevya, na ziko nyingi hizi aina za dawa za kulevya. Kuna kokeni, kuna heroini, kuna bangi, sawa. Lakini yote haya ni madawa ya kulevya, na wanaotumia madawa ya kulevya maana yake huwa wanaathirika kwenye akili zao wakati huo, ama wakati mwingine inakuwa ni moja kwa moja kulingana na matumizi ambayo anayatumia. Sasa namna gani madawa ya kulevya yana uhusiano na makosa ya udhalilishaji? Ili ujue madawa ya kulevya yana mahusiano na makosa ya udhalilishaji, kwanza ujue madhara yake ni nini. Madhara ya madawa ya kulevya, moja, yanakuhamisha kwenye akili ya kawaida kwenda akili nyingine. Sasa mtu anapohamishwa kwenye akili ya kawaida kwenda akili nyingine, maanake anakuwa na ni temporary insanity, sawa, anakuwa mwenda wazimu wa muda. Huu mwenda wazimu wa muda huu kwa wakati huo ndio unaopelekea sasa kutengeneza ushabihiano na makosa ya udhalilishaji. Kwa nini? Unamkuta mtumiaji wa madawa ya kulevya ameenda kutumia madawa ya kulevya, lakini baadaye akaja akakaa sehemu ambayo kwa vyovyote vile lazima ni sehemu ya kificho au sehemu za maskani au sehemu za magofu. Wakati wa kutumia madawa ya kulevya inampelekea mtaani kuna watu ambao wanafanya michezo mbalimbali, wakiwemo watoto wetu wadogo kama unavyojua. Sasa nini kinatokezea? Huyu baada ya kutumia madawa ya kulevya inakuwa rahisi akili yake kumpelekea kwamba sina mwanamke naye kaa naye, matamanio yangu yako juu, lakini kwa sababu namuona mtoto wa mzee Juma na miaka 4 anacheza mbele yangu, nikamate huyu mtoto nimfanyie udhalilishaji, aidha ambake au amkamate wa kiume amnajisi au amwingilie mwingine kinyume na maumbile. Au wakati mwingine ile kutumia kwake madawa ya kulevya anapelekea kutukana watu, kuwadhalilisha watu kwa kisingizio tu kama mimi nimelewa au nimevuta bangi. Na huwa tuna itikadi kwenye jamii tunasema kwamba usimuone hivi bwana, wewe ni mvuta bangi bwana. Akishavuta madawa yake huyo, basi ni matusi, kashfa, kejeli na dharau. Kumbe anasahau kwamba anapofanya hivyo ndiyo ana relate na makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Hiyo ni aina ya kwanza ya uhusiano. Aina ya pili ya uhusiano wa udhalilishaji ni kwamba mtumiaji wa madawa ya kulevya ni mwanadamu ambaye ana familia, na wakati mwingine unamkuta ana mke na watoto. Fedha ambayo anaitumia kwenda kutumia madawa ya kulevya au kununulia madawa ya kulevya ni ile fedha ambayo angeitumia kwa jamii yake kufanya maendeleo. Sasa anainyima jamii yake kufanya maendeleo kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kumbe nako pia huko anaingia kwenye kusababisha makosa ya udhalilishaji, pasi na kujua kwamba nikinyima familia yangu huduma endelevu, manake familia itateseka, itahangaika, itakuwa hawana mlo wa kutosha. Kama ni watoto hawezi kuwahudumia shule ipasavyo, kwa sababu tu anafikiria na kipato shilingi 10,000 niliyoipata leo, nitoe shilingi 5,000 kanunue madawa ya kulevya, nyumbani mpeleke 5,000. Akitoa huduma za kula isiyokamilika, manake hamna huduma nyingine ambayo inaendelea. Kwa hiyo inapelekea sasa watoto wananyanyasika sana, wanajihisi kama wametengwa na baba yao, hawahudumii wala hawajali. Kufanya vitendo hivyo manake pia ni kupelekea kufanya matendo ya udhalilishaji wa kijinsia. Hiyo ni aina pia ya pili ya udhalilishaji. Aina nyingine ambayo ipo, taifa linamtegemea kama kijana ndio nguvu kazi ya taifa. Taifa lote duniani linaamini kwamba kuwa na vijana walio wengi ndio kutengeneza nguvu kazi ya taifa ambayo inaweza kufanya maendeleo kwa 100% yakaonekana. Sasa kama nguvu kazi ya taifa inaingia katika wimbi la madawa ya kulevya, maana yake uchumi wa nchi utakuwa sana wenyewe unadumaa. Kwa nini unadumaa? Tutakuwa tumekosa watu wa kufanya kazi wa kuleta maendeleo ya haraka. Mwisho wa siku sasa nchi inakuwa ishughulikie uchumi wa nchi wenyewe, lakini pia iwashughulikie hao waathirika madawa ya kulevya. Kama unavyofahamu, tuna vitengo mbalimbali ambavyo vimewekwa kwa ajili ya shughuli hizi za kuwahudumia hao madawa ya kulevya. Ukienda pale Kidongo Chekundu, ukifika majira ya saa 12 asubuhi utakuta idadi kubwa ya vijana wako pale Zanzibar ambao ni wale waathirika wa madawa ya kulevya. Serikali imeweka pale madawa ambayo yanawasaidia angalau kupunguza yale matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini kwa nini? Ingelikuwa hatuna madawa ya kulevya, ile fedha ambayo imetumika kununua yale madawa ambayo wanatumia pale, basi ni afadhali serikali ingetumia kwenye nyenzo nyingine za kiuchumi, wakapush maendeleo ya taifa letu. Lakini inatumika ile fedha, unaokoa maisha ya mtu ambaye uliamini ni nguvu kazi yako ya baadaye. Hii pia ni athari nyingine iliyopo. Tuje kwenye mifumo ya kielimu. Tunayofahamu kwamba dunia haiwezi kwenda pasi na kuwa na mwamko wa elimu.
Sasa madawa ya kulevya yanaathiri sana vijana wenye umri mdogo, kwa sababu tu kuna wale ambao wanaingia kwa mkumbo fulani anafanya, kuna wale ambao wanaingia kwamba anamuona baba ni mtumiaji, mama ni mtumiaji, naye anasema bora mimi nitumie. Lakini kuna wale ambao wanatumia kwa kufusiwa. Sawa? Sasa wote hawa wanakosa ile misingi imara ya kupata elimu yao ya msingi ambayo baadaye ingewajenga kuwa maprofesa, mainjinia na marais na viongozi wetu wengine wa nchi. Sasa pia huku nako kwenye elimu unaona kama kumbe madawa ya kulevya yana uhusiano wa udhalilishaji wa kielimu. Nadhani hizi ni aina za uhusiano uliopo wa haya madawa ya kulevya na udhalilishaji wa kijinsia. Tuje kwenye mfumo wa majumbani. Ni namna gani madawa ya kulevya yanavyoathiri majumba? Kama nilivyosema pale awali kwamba unamkosesha mtu kipato cha huduma, lakini sio mbali, sio hicho tu, twende mbali zaidi. Wanaotumia madawa ya kulevya ndio wanaoongoza kutandika makofi wake zao nyumbani. Unashangaa mke tulimuoa kwa mahari mengi, kwa bashasha, tukakusanya umati wote ukawa uone kwamba tunaoa, lakini mwisho wa siku unakuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya na mke wako unaye, unatoka asubuhi unaingia Amani Baa, unalewa unavyojua kulewa. Toka hapo unarudi nyumbani saa 6 usiku, mama ameshakufanyia huduma za kula, amekupikia, amekuwekea vizuri. Unafika pale yeye kalala. Baada ya kumwamsha kwa njia ya busara, mke wangu nimerudi, naomba huduma ambayo ni ya nyumbani hapa kwa sasa, unaanza kumtandika makofi na unamwamsha kwa matusi na mateke juu, na mama anaamka. Akishaamka yule mama anabidi akupe huduma, anakuwekea chakula, wasema sitaki chakula chako. Sometimes wachukua chakula unamrembea nacho, na kama kuna kigae unampiga nacho. Yote haya ni madhara ya madawa ya kulevya na udhalilishaji. Ukifanya hivyo, maana yake yule mwanamke umemfanyia udhalilishaji, umemfanyia ukatili wa kijinsia. Umetumia kinga ya kwamba umepata madawa ya kulevya kwenye mwili wako, unasema basi hii ni nafasi yako wewe kumfanyia udhalilishaji ama ukatili wa kijinsia. Acha na hilo, unakuta baba ameingia ndani saa 8 usiku, ana madawa ya kulevya full, analala ukumbini, anaamka asubuhi. Akiamka asubuhi anashangaa pale ukumbini kote ameshakojoa, ameshajinyea. Watoto wanaamka asubuhi wanataka huduma ya kwenda shule kwa baba. Akifika kwa baba, baba tunaomba huduma, matusi anayopata ni ya ajabu, na wakati mwingine ni kipigo. Pia huu ni udhalilishaji wa kijinsia kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii ni namna gani ya madawa ya kulevya yanavyoathiri jamii kwa asilimia kubwa sana na uhusiano mkubwa sana wa makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Lakini pamoja na hayo sasa tunataka tujue waathirika ni wepi. Kama nilivyosema, ukifanya tafiti ya kinifu utakuta waathirika wa madawa haya ya kulevya ni eji kuanzia miaka 15, 16 hadi kufikia kwenye miaka 25, 26, na wengine kwa sababu kwa wazoefu hadi uzeeni kwao wanakuwa watumiaji wa madawa nini ya kulevya. Sasa iangalie jamii inavyoathirika, inavyoteseka. Namba ya watumiaji wa madawa ya kulevya unaikuta ni kubwa sana. Jiulize, kama namba ya watumiaji ni kubwa sana, je, namba ya wadhalilishaji itakuwaje? Na it automatically itaongezeka.
Itaongezeka.
Haiwezekani isiongezeke hiyo namba, lazima iongezeke. Na kwa nini iongezeke? Ni kwa sababu tulishahusiwa kwamba ulevi ni baba wa maasi. Ulevi ni baba wa maasi. Unapotumia ulevi utafanya maasi ukitaka usitake. Lazima namba ya udhalilishaji nayo iongezeke kwa asilimia moja ama nyingine. Waathirika hawa wako aina mbili.
Ndio.
Kuna waathirika wa kike na wa kiume. Usije ukaniambia ndugu mtangazaji kwamba mwathirika wa kike yukoje, au mbona mwanamke kwa nini anaonekana ni mtu ambaye ni wa nyumbani, ni wa kutulia, mstaarabu, kwa nini aathirike?
Athirike na
Hapana, naye mwanamke anaathirika na madawa ya kulevya. Na wako wanawake wameathirika kwa kuwaona washirika wao wanafanya yale madawa ya kulevya au wanatumia. Na wanaathirikaje? Wakati mwingine unamkuta baba ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Baba ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo mke naye anakuwa kama ni sehemu ya biashara ya kuuza madawa ya kulevya. Kwa hiyo anaanza taratibu akili yake, mawazo yake kufikiria kwamba biashara pekee ya dunia kufanya na ukatoka haraka haraka ni madawa ya nini?
ya kulevya.
Ya kulevya. Wakati mwingine anakuta yeye anafanya, alafu anamchukua na mtoto aliyemzaa anamuhusisha na uuzaji wa madawa nini? Ya kulevya. Tujalie tuchukulie bangi. Inawezekana mama na baba nyumbani ni wauza bangi, wanasokota bangi.
Wanafunga bangi, alafu mtoto wao ndiye muuzaji wa bangi. Kwa sababu tunajua kwamba mtoto ndiye ambaye ana nafasi ya kupenya huku na kule, na watu si aghalabu sana kumshtukizia mtoto mdogo kuwa anauza nini, madawa ya kulevya, kwa sababu ameshamfundisha namna ya kuuza kwa siri, na mtoto anatumia nafasi hiyo kwenda kufanya ile kazi.
Madawa ya kulevya.
Kwa hiyo pia hapa unaona kwamba kumbe madawa ya kulevya ni sawasawa na bomu kubwa sana kwenye makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo na wao waathirika sasa, wanawake wanaathirika. Wengine anakuwa ni mtu na mpenzi wake.
Ndio.
Narudia, mtu na mpenzi wake au boyfriend wake au girlfriend wake. Lakini moja kati ya hawa wahusika ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Sasa mnawekeana miadi, leo mpenzi wangu tukatembelee sehemu fulani. Bwana anapeki mzigo wake ndani ya rasket wa madawa ya kulevya.
Ndio.
Mnaenda zenu taratibu mpaka mnafika bichi. Mnakaa bichi, mnakula starehe ya upepo. Bwana anatoa bangi, anasokota. Akisokota na bibi yuko hapo alipo bwana karibu yake.
Ndio.
Bwana anaanza kuvuta bangi. Bibi wakati huo yeye si mvutaji wa bangi. Lakini anaingiaje sasa ubibi? Anamwona anavuta bangi. Kwa hiyo kadri anavyopata harufu ya moshi wa bangi unavyoingia ndani ya mwili wake, na anamuona mpenzi wake anatumia ile bangi, naye anakuwa na mazoea kwamba hichi kitu kwani kina raha gani? Kwani mpenzi wangu atumie? Yeye mwenyewe binafsi, kwani mpenzi wangu anatumia? Na akitumia kwani akipenda?
Kwa nini anakipenda?
Na akitumia na muhisi kama anakuwa mtu mwingine. Hebu ngoja na mimi leo nionje. Sawa. Kwa hiyo naye anasema basi nami nataka nifanye ni test mitambo.
Ndio.
Kwa hiyo test mitambo, anapiga pafu moja fap ya test mitambo siku ya kwanza. Siku ya pili, badala ya siku ya tatu, na ni mzoefu wa nini? Wa utumiaji. Hiyo ni ya kwanza. Lakini mbili, huyu bwana ndio anamshawishi mpenzi wake. Ah, mpenzi wangu mimi nakupenda sana, na unajua kana nakupenda sana, sioni mtu mwingine, hakuna mwingine zaidi yako duniani kama wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka basi nawe utumie uone. Unajua kutumia hii unakuwa na akili moja, mbili, tatu, nne, tano, hautokuwa hapa, huko Ulaya nini. Binti afikiria asema kwa sababu nampenda Juma na ananishawishi Juma nitumie, kwa hiyo inakuwa rahisi kusema nimridhishe mpenzi wangu.
Mpenzi wangu.
Anamridhisha mpenzi pasi na kujua kumbe ndio anaiathiri nafsi yake. Kwa sababu ukimridhisha leo na kesho, we ni mtumiaji tayari, ni mwathirika tayari. Kwa hiyo hivi namna gani wanawake wanavyoathirika na madawa haya ya kulevya.
Ya kulevya.
Sasa tuangalie namna sasa ya kujikinga sisi kama raia, kama jamii. Waathirika tunao, tunajikingaje haya madawa ya kulevya? Serikali baada ya kuona jamii inapotea sana kwa madawa ya kulevya, walianzisha mfumo wa madawa maalum pale hospitali ya Kidongo Chekundu ili kuwapunguzia utumiaji wa madawa ya kulevya, ili tendency ya kutumia madawa ya kulevya ipungue. Lakini hata hivyo unamkuta huyu mtu anatumia, wengine wanatumia wanashusha kiwango na wengine wanaacha kabisa.
Kabisa.
Sasa sisi wa jamii juhudi yetu nini? Polisi ofisa kazi yake yeye anamkamata mtumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini naomba ujue kwamba mtumiaji wa madawa ya kulevya huwa anatumia kwa siri, kwa sababu hatumii kwa dhahiri.
Ndio.
Kwa nini kwa siri? Anajua wakati wowote polisi anaweza akanikamata au akanishika. Na akinishika napelekwa kituoni, sina dhamana kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Sasa kama ni siri, je, polisi peke yake tutaweza kukinga hii hali? Hatuwezi. Tukasema hapana, tuje kwenye sheria, tuikabili jamii ili kuipa uelewa namna gani ya kushirikiana kupinga vikali haya madawa ya kulevya ili kuwaokoa watumiaji, lakini pia kujiokoa na sisi wenyewe na kudhalilishwa na watumiaji wa madawa ya kulevya. Tunafanyaje kama jamii na polisi? Jamii ndio ambao wanakaa na hao watumiaji wa madawa ya kulevya, wao ndio wanawajua kwa ukaribu sana. Kama naishi na mwanangu Bakari, samahani kwa wale ambao ni watu Bakari.
Sawa.
Sasa Bakari ana tabia, saa 4 usiku anaingia ndani na mfuko wa madawa ya kulevya, analewa ndani. Mama, unaishi jamii na jamii, ndani ya jamii kuna kiongozi wa serikali ambaye ni sheha. Kwa hiyo mama anatakiwa awe mstari wa mbele kutoa taarifa kwa nani? Kwa sheha. Mheshimiwa sheha, mwanangu bwana ana miaka 14, 15. Lakini saa 4 usiku anaingia nyumbani na madawa ya kulevya anavuta. Kunaomba msaada wako. Kwa sababu sheha anafahamu taarifa akipokea ifikishe wapi. Ni rahisi sheha kumtambua ambaye yeye ameambiwa ni mtumiaji, nyumba ambayo inafanyika tukio hilo, sheha anatoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa kitengo maalum cha madawa ya kulevya.
Ya kulevya.
Anapotoa taarifa kwa vitengo hivi, Vitengo vinachukua juhudi sasa ya kufanyaje, ya kufuatilia nyendo za huyo kijana. Ni rahisi kumshika. Lengo la kumshika sio kumwadhibu, hapana, lakini pia ni lengo la kumfundisha tabia. Na ndio maana tukawa na magereza. Walio wengi wanasema magereza ni sehemu ya adhabu, lakini kile ni chuo cha kurekebisha tabia za wahalifu, na ndio maana ikaitwa chuo cha mafunzo, kwa sababu unakwenda pale wewe unakosa muda wa kutumia madawa ya kulevya, unakosa muda wa kufanya udhalilishaji mwingine, unakaa pale unafundishwa namna gani ya kufanya shughuli za kijamii, aidha za ukulima, za uchongaji na mambo mengineyo. Kwa hiyo muda ambao huku umezuiliwa kizuizini, madawa huyapati, ni nafasi tosha kwako wewe kuacha madawa ya kulevya. Lakini wengi wanasema bwana kule bwana ni jela, ni mateso, ni kuniadhibu. Sawa, imewekwa ni sehemu ya adhabu kisheria kwamba aliyefanya kosa apewe haki yake ya kisheria ya kwenda chuo cha mafunzo baada ya kuthibitika mbele ya nini, ya mahakama. Lakini ukifika kule chuo cha mafunzo, maana wanataka wa kazi yao ni kurekebisha tabia. Kama ulikuwa mlevi usiwe mlevi, ulikuwa mwizi uache wizi. Tunavyoamini kwamba unakuwa mwizi kwa sababu huna shughuli ya kufanya. Kwa hiyo kama umefika katika magereza mbalimbali ukafundishwa kuchonga vipuri mbalimbali, kushona, kulima mboga mbalimbali, ina maana elimu uliyopata chuo cha mafunzo ije ikusaidie huku nje ukitoka uwe na kipato, uache kufanya wizi, uache kutumia madawa ya kulevya, uache kuwa mdhalilishaji. Hii ndiyo maana ya kuwekwa vyuo vya mafunzo au magereza.
Na afande, hapo hapo kabla hujaenda mbele, natamani kujua huyu ambaye anavuta madawa ya kulevya tumesema ameathirika kisaikolojia, lakini amefanya udhalilishaji na mtu anakuja kuripoti kesi ya udhalilishaji.
Karibu sana. Ndio.
Huyu amedhalilishwa, huyu tayari ameshaathirika kisaikolojia. Ni hatua gani ambazo mnazichukua kuhakikisha pia huyu ambaye amefanyiwa udhalilishaji aridhike kwa ile kesi ambayo amekuja kuripoti?
Nashukuru sana kwa swala moja zuri sana. Hatua ambazo tunazichukua, wote hawa ni wadau wetu. Yule manusura aliyedhalilishwa ni mdau wetu au ni mteja wetu, lakini pia na huyu aliyedhalilisha naye ni mteja wetu. Kumbuka kuna wateja wa aina mbili, mtendaji ni mteja na mtendaji ni mteja.
Mteja.
Na kwa mujibu wa sheria zilizoandikwa ndani ya nchi yetu, zote zinatoa haki kwa pande zote mbili, kwa yule aliyetenda na aliyetendewa. Wote wana haki sawa kwenye sheria. Ipi haki ya mtendaji? Kama kuna mtu amekuja kulalamika, mimi nimedhalilishwa na Bakari. Bakari alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya kwa wakati huo. Sawa. Tunachokifanya, tunashirikiana taasisi ya madawa ya kulevya, tunafanya vipimo vya huyu Bakari kupitia ofisi ya mkemia. Bakari kama tumekuta ana madawa ya kulevya, Bakari tutamshtaki na kosa kwa matumizi manini madawa ya kulevya. Lakini mbili, tunakuja kwa mdhalilishwaji. Sawa, ambaye ni manusura. Manusura ana haki ya kufungua taarifa yake tukapeleleza. Kama Bakari alifanya hivyo kwa manusura, Bakari tutampeleka mahakamani na makosa yake yote mawili. Haki ya manusura ipatikane na haki ya Bakari ipatikane. Hatuwezi kusema kwamba alikuwa amelewa akadhalilisha, mwache aende kama aendavyo. Hapana. Narudia, hatuchukua kwamba alikuwa amelewa akadhalilishwa, mwache aende aendavyo. Sheria inaangalia inaangalia kinga ya kuleweshwa,
Ikulewesha.
kinga ya sio kinga ya kulewa, kinga ya kuleweshwa. Kwa mfano, mimi niko ofisini nikamtuma secretary akaniletee soda, akaamua kuchukua madawa ya kulevya akatumbukiza kwenye soda. Mimi si mtumiaji madawa ya kulevya, nikaja nikanywa soda ile, nikaanza kulewa kabisa, nikapoteza fahamu na kumbukumbu, nikafanya mambo ya ajabu. Sawa, hapa itakuja kuchukuliwa kwamba nilichokifanya nilikuwa na temporary insanity. Temporary insanity kwamba imesababishwa na nini? Ni yale madawa ambayo nimewekewa. Kwa hiyo ikija ikibainika kwamba niliwekewa madawa ya kulevya mbele ya mahakama, mahakama itakuja kunipa kinga kwamba huyu mtu alifanya tukio lakini alileweshwa na Juma ili afanye nini hii tukio. Hapo kidogo nitakuwa na kinga. Sawa. Lakini sitokuwa kwamba sitoshtakiwa, nitashtakiwa, nitapelekwa mahakamani. Na nitapelekwa mahakamani nikajibu tuhuma yangu ambayo ila nikabili. Kwenye upande wa utetezi ikithibitika kwamba Mariamu aliniwekea kidonge cha madawa ya kulevya kwenye soda ili nifanye matukio mengine, Maana sasa Mariamu atakuwa ni answerable kwa kesi ambayo mimi nilishtakiwa nayo.
Na hapo hapo idadi imekuwa ikiongezeka kwa kiasi kikubwa ya watumiaji wa madawa ya kulevya, na bila shaka udhalilishaji unaongezeka kama ulivyosema awali. Lakini nyinyi kama jeshi la polisi mnatumia jitihada kubwa kupambana na madawa ya kulevya na bado tunaona yanaongezeka. Unafikiri tatizo ni nini hasa? Wapi labda ambako kunakuwa na changamoto mpaka kupelekea hivi?
Asante ndugu mwandishi. Ninachokiona mimi, idadi sio kwamba inaendelea kukua, naamini idadi inapungua. Utakuwa shahidi, mimi nilikuwa naishi maeneo ya Jang'ombe Mea mwaka 2013. Kama uliwahi kutembelea Jang'ombe Mea mitaa ya kwa Agata mwaka 2013 14 huko nyuma, mida ya kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ulikuwa unafikiria kuna msiba wa kiongozi wa nchi. Kwa maana ya kwamba wale watumiaji wa madawa ya kulevya walikuwa ni wengi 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 wa ajabu sana. Lakini dunia leo sasa ukienda unashangaa, mbona ile namba kubwa ambayo nilikuwa naiona hapa sioni? Kwa sababu jamii sasa imepunguza hili wimbi la matumizi ya madawa ya kulevya kwa wale ambao ni waathirika. Wameelewa athari yao ni nini. Lakini nataka nikwambie, vita haiwezi kuisha kwa ghafla ya madawa ya kulevya, kwa sababu niseme ni biashara ambayo inatumika ndani ya dunia, na wengine wanahisi biashara hii inawapatia kipato. Kwa hiyo utajitahidi kuminya, kufunga mianya yote, lakini bado kuna wengine ambao biashara hii watakuwa wanataka kuitumia kama njia ya kupatia kipato, na wengine wanaamini kwamba mimi bila madawa ya kulevya siwezi kuishi, siwezi kupata shilingi hata 100 kama sijauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo hawa nao ndio shida ambao wanasumbua, lakini namba inapungua sana, na inapungua kwa sababu serikali iliona hii athari na ikaamua kuchukua hatua za ziada, ikiwa ni pamoja na kuanzisha vitengo maalum vya kupambana na madawa ya kulevya. Hawakuachia polisi peke yake, wakasema hapana, hebu baada ya kuona hii inaongezeka kila siku, tutengeneze kitengo maalum ambacho kitapambana na madawa ya kulevya ili kushusha hii rate ya madawa ya kulevya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, rate inashuka siku hadi siku.
Una lipi la kumwambia mtazamaji kuhusiana na utumiaji wa madawa ya kulevya lakini pia kesi za udhalilishaji?
Ninayo mambo matatu, lakini kabla ya hayo mambo matatu, naomba jamii ifahamu kwamba Jeshi la Polisi kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii ambayo imeweka polisi shehia kila sehemu, tumeweka askari wa usalama wetu kwanza kila shule ili kutoa uelewa wa jamii kuhusiana na madawa ya kulevya na makosa mengine ya kihalifu. Kwanza, jamii ishirikiane na jeshi la polisi kwa namna moja ama nyingine kutoa taarifa, lakini pia kuonyesha juhudi yao kwenye utoaji wa ushahidi, lakini pia kufichua wale ambao ni watendaji wa makosa. Nije kwenye upande wa dawati la jinsia na watoto. Dawati la jinsia na watoto ni kitengo, lakini wanaofanya kazi ni maafisa wa kitengo wenyewe ambao ni sisi askari polisi. Jamii ndiyo nguvu yetu kubwa sana na ndiyo mwelekeo wetu. Jamii itoe nafasi na kutoa mianya na fursa za kushirikiana nayo. Wasijifunge jamii kama jamii, lakini wajitoe. Unapojitoa wanipa mimi nafasi kama afisa dawati kufanya kazi yangu kwa uweledi. Wajitoe kushirikiana nasi ili kuona kwamba tunapunguza na kuondoa kabisa haya makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Jamii ikiamua kufanya, naamini wazi kwamba tuna uwezo wa kufika kileleni kwa jambo hili. Lakini jamii ikiamua kufanya usilifu na kuficha baadhi ya mambo, hatuwezi kufanikiwa hata dakika moja. Tukumbuke kazi yetu kama dawati la jinsia na watoto ndani ya jeshi la polisi, tunafanya kazi kuu tatu ambazo ndani yake mna kazi ndogo ndogo. Moja, tunakulinda wewe mwananchi na mali yako. Ni jukumu moja kubwa sana ambalo ndio jeshi la polisi kwa ujumla. Lakini kazi ya pili, tunasimamia case flow management, uendeshaji wa hizi kesi, usimamizi wa hizi kesi za udhalilishaji kuanzia ngazi ya taarifa hadi ngazi ya mahakamani kwa kushirikiana taasisi za haki jinai. Lakini tatu, tunafanya kazi ya kukupa elimu. Ni nasihi jamii, unapoona afisa dawati au afisa polisi yupo kwenye media mbalimbali anatoa elimu, basi kuwa na shauku ya kusogea karibu na media hiyo, usikilize kwa kina, ujionee mwenyewe nini ambacho kinawasilishwa ili uweze kuiokoa jamii yako na makosa ya udhalilishaji.
Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha kipindi cha Polisi Wetu. Bila shaka mtazamaji umepata kujifunza mambo mengi zaidi. Wengi tumekuwa tukiamini kwamba polisi ni adui. Hapana. Sisi kama wanajamii tunayo nafasi ya kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha tunaiweka jamii yetu salama. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia nilikuwa naye Sergeant Makame Khatib Makame kutoka katika makao makuu ya jeshi la polisi Zanzibar, na mada ambayo tulikuwa tukizungumzia ni athari za madawa ya kulevya kwa makosa ya udhalilishaji wa kijinsia. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.